Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, mbele yetu ni SHEBBY SIMBA, tupate kuzungumza naye mara tu baada ya kocha Robertinho. Kuna majina mengi sana yanatajwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuja kuchukua nafasi ya kocha Robertinho. Yupo Benchikha ambaye pia ameshaifundisha USM Alger, lakini pia FAR Rabat ya pale pale nchini Morocco, lakini pia USM Alger ya Algeria. Linatajwa sana jina hili kuja kujiunga na klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Robertinho. SHEBBY SIMBA naye pia kutueleza juu ya hilo. Bwana SHEBBY SIMBA, inakuwaje?
Kibana poa, mambo vipi?
Wema?
Bana fresh kabisa.
Bana, tetesi tumezisikia bana, wewe una lipi la kusema?
Tetesi zipo na zinazungumzwa. La kwangu mimi kitu bora zaidi ni kusubiri, lakini mwalimu ambaye tunahusishwa naye ni mwalimu wa viwango vya juu na ni mwalimu ambaye kwangu mimi binafsi ndio mwalimu wa kuja kuendeleza falsafa ya Simba, kwa sababu ni mwalimu ambaye anaamini zaidi kwenye soka la pasi nyingi. Ukitizama jinsi ambavyo USM Alger imecheza mpaka inaenda inatoa ubingwa, ni aina ya mbinu ambazo ni aina ya mfumo ambao kwake yeye umekuwa ni bora mpaka kwenye timu yake, lakini leo hii anahusishwa kuja kwenye klabu yetu ya Simba. Na mimi nafikiri sio huyo tu, kuna walimu wengi wazuri sana Afrika. Kitu bora na kitu pekee ni uongozi wetu kutuliza akili kwenye kipindi hichi na kuhakikisha wanachukua mwalimu ambaye hawatokuja kujutia baadaye. Cha kwanza watazame falsafa za timu, lakini cha pili watazame mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza timu kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu tupo kwenye mashindano, na ukitizama mbele yetu tuna michezo migumu ya CAF Champions League, tuna game dhidi ya ASEC Mimosas nyumbani, tuna game dhidi ya Wydad Casablanca Morocco. Kwa kwanza lazima uongozi wetu uangalie uwezekano wa kupata mwalimu mkuu kwa haraka zaidi, na waangalie mwalimu ambaye atakuwa na uzoefu na atakuwa na uwezo wa kuja kucheza michezo hii mikubwa. Na mimi nafikiri wanasimba wengi wanakata tamaa, na wanasimba wengi wanakuwa na maswali kwamba kama unabadilisha mwalimu kwenye kipindi kama hichi ambacho uko kwenye mashindano, wengi wanaamini kwamba labda pengine itaenda kuwa labda ni changamoto. Nataka niwakumbushe kitu kimoja wana Simba. Msimu wa 2020-2021 Simba tulicheza michezo minne ya kufuzu kuingia hatua group stage CAF Champions League. Kwenye michezo minne, katika michezo mitatu ya mwanzo hakuna mwana Simba hata mmoja ambaye alikuwa na imani na timu yake kwamba inaenda kufanya vizuri kwenye hatua ambazo zinazofuata mbele. Tulicheza game dhidi ya Plateau United ya Nigeria. Nafikiri matokeo yalikuwa ni 1-0 ugenini. Tumekuja nyumbani hapa tumeshikilia roho mpaka dakika 90 bila bila, tukasonga mbele. Tunacheza game dhidi ya FC Platinum Zimbabwe, tunafunga goli moja la Perfect Chikwende, tunarudi nyumbani, nchi nzima inaungana, tunakwenda tunamwadhibu nani? FC Platinum. Baada ya hapo uongozi wa Simba unaamua kumpa mkono wa kwaheri mwalimu Sven Vandenbroeck. Sasa nini kitu cha kujifunza hapa kwa mashabiki? Kama tuliachana na Sven kipindi kama hichi, akaja mwalimu Didier Gomes da Rosa, kwangu mimi bila kupepesa macho, yani toka naanza kuifahamu Simba, kocha wangu bora kuliko wote ni Didier Gomes da Rosa. Anakuja da Rosa anachukua timu kwa hatua makundi. Mechi ya kwanza ya Gomes da Rosa tunacheza Kongo dhidi ya AS Vita. Kipindi hicho AS Vita ya moto, Shabani Juma, Shabani Juma kweli. Tunapiga goli 1-0 Kongo, tunaenda Sudani dhidi ya Al Merrikh. Kwa kipindi kile ukitizama labda Al Merrikh, ukiwatizama AS Vita, ilikuwa ni timu ambazo zipo kwenye viwango vya juu. Lakini Didier Gomes da Rosa anapata matokeo Kongo alama 3, anapata alama 1 Sudani, tunarudi nyumbani tupata alama 9. Kwenye alama 9 dhidi ya National Al Ahly, alama 9 hizo dhidi ya AS Vita, dhidi ya Al Merrikh. Tunaenda Misri dhidi ya National. Kuanzia dakika 70 wana defense National Al Ahly wanaomba mpira uishe. Mwisho wa makundi Simba anaongoza kundi mbele ya National Al Ahly, mbele ya AS Vita. Kwa kipindi kama hichi, ombi langu mimi kwa mashabiki ni kipindi ambacho uongozi ushafanya maamuzi. Mwalimu Robertinho hawezi kutupeleka nchi ya ahadi. Lakini ni kipindi ambacho timu imekuwa na performance ya chini. Uongozi umeonelea basi yes, tunamuondoa Robertinho, Tuchukue mwalimu ambaye at least atakuja atapushi nguvu ya pambanaji. Lakini bado anakuja wana Simba leo wanatukana viongozi kwa sababu wameondoa Robertinho. Wanakuja wana Simba na tuambia kwamba Robertinho ndio kocha bora muda wote Simba. Robertinho tushindwe kumkumbuka Darosa. Tushindwe kumkumbuka nani Siveni. Tushindwe kumkumbuka nani Uchebe. Leo tumtukane kiongozi kwa sababu eti kiongozi kamuondoa Robertinho. Kama uongozi ulimfuta kazi mwalimu Darosa na tulikaa kimya tulisupport, kwa nini kwenye swala la Robertinho tusikae kimya? Au kwamba labda kwa sababu siku hizi tuna pressure ya dabi? Ama je, hizi lawama ni lawama za maagizo ama ni lawama za nini? Unapokuja kuzungumza kitu, unapoenda kulaumu, jaribu kuzungumza kitu ambacho kinaendana na uhalisia. Njoo toa lawama, toa na mifano ya mpira, sababu mpira ni mchezo wa rekodi. Njoo tulaumu, halafu njoo tupe suluhisho. Hukuhitaji Robertinho aondoke, unahitaji viongozi waondoke, sawa, tunakubali. Ni mafanikio gani ambayo Robertinho ama ni rekodi gani ambayo Robertinho kaiweka ndani ya Simba ambayo je kuwekwa? Leo mitandao ya kijamii imeonekana ndio sehemu kwenda kupeleka pressure kwa Simba. Kuna watu wanaenda mbali zaidi, wanaenda wanamkosoa heshima tajiri Mo Dewji. Kuna watu kina Hamisi wanakuja wanazungumza mambo mengi kuhusu Mo. Simba tunavimba leo hii mtaani kwa sababu ya Mo. Ilifika hatua Simba tulipoteza mwelekeo. Yaani mimi mwenyewe binafsi nilishakata tamaa kuchukua ubingwa. Yaani nilishasema sasa toka nimeingia Dar es Salaam hii sitokaa nishuhudie Simba ikibeba ubingwa wa ligi kuu. Anakuja Mo Dewji anaichukua Simba, anainua Simba, na Mo anakuja anafanya mapinduzi ya mpira Tanzania. Alafu serikali inaangalia watu wake wanakuja na mkashifu Mo Dewji, wakati serikali ina support michezo. Huyu Mo ndo kiongozi alikuja kuinua watu wa Yanga Jangwani. Anakuja anawekeza Mo Tanzania, tunaenda AFCON kwa mara ya kwanza toka mwaka 80. Hebu jiulize, toka mwaka 80 hatujaingia AFCON hata mara moja. Anakuja Mo, Simba inaingia group stage, inaingia robo finali. Mwaka huo tutakwenda tunafuzu AFCON. Anakuja Mo anainua watu wa Yanga. Leo hii Yanga amecheza finali ya CAF kwa mara ya kwanza kwenye rekodi yake. Kwa nini kabla Mo haja kutia nguvu Simba hawaje kucheza finali? Kapita Yusuf Manji Tanzania, tajiri wa mpira, kamwaga hela jinsi anavyoweza, lakini alikosa mawazo na maono kama Mo Dewji.
Kwa hiyo wewe tukija kulipia nakupa fomu unajaza.
Anakuja Mo anainua mpira wa Tanzania, lakini pia bado kuna mashabiki wa Simba wanakuja wanaendelea kumkosea heshima Mo.
Unaingiza, hata ukija hapo chukua kadi, unaingiza
Inawezekana 90% ama 100% ya mashabiki na watu ambao wana uchungu na Simba ikawa Mo ni namba moja.
kadi ya benki.
Lakini na mimi binafsi nataka nimwambie kitu kimoja tajiri Mo Dewji, 95% ya mashabiki wa Simba tuna imani naye na tuko upande wake.
Unaenda unaingiza, unaniambia au ukishaingiza unanifuadia tu picha.
Na watu ambao wanamkwamisha Mo tunawaambia hawamkwamishi Mo bali wanaikwamisha Simba.
Misiba
Na ukiikwamisha Simba, hujikwamisha Simba, unakwamisha mpira wa Tanzania.
jitahidi hapo kuna harusi moja lazima tuende mimi na
Tumeona juzi ugeni umekuja Tanzania, michuano ya African Football League.
hizi hapa tulienda
Marais wapo na Benjamin Mkapa hapo.
sawa.
Hivi Tanzania tunahitaji labda tutangaze vipi utalii wetu zaidi ya hiki ambacho tumekifanya Simba chini ya Mo Dewji. Halafu leo hii tuje tuzungumze vitu vyepesi kuhusu Mo. Hamisi ni nani? Anazungumza kama nani? Anazungumza kwa niaba ya nani? Anamwakilisha nani? Yupo tawi gani? Kwa ifikie hatua tujaribu kuheshimu maamuzi, tujaribu kuheshimu nguvu na pesa za watu ambazo wamewekeza. Tunakubali Simba bila mashabiki isingefika hapa ilipo. Yes. Kwa sababu leo shabiki anunua jezi 40,000 anaingia uwanjani, lakini je, wakati Mo Dewji hayupo Simba hajawekeza Simba, tulifanyia nini Simba? Leo hii unahitaji kwamba labda uwekezaji usikamilike ndani ya Simba. Unahitaji kumkwamisha Mo. Kila siku mitandaoni unakuja unamkashifu Mo. Kabla ya Mo Dewji hajaingia Simba miaka 5 mpaka 6. Ni msaada gani ambao ulitoa kwa Simba tukasema yes, Kuna kitu kikubwa ambacho kuna fulani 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 alifanya. Leo hii Simba inasalitiwa na wana Simba. Yaani wana Simba tunaisaliti wenyewe Simba yetu. Binafsi nafuatilia sana page za mashabiki vinara wa Simba ambao wana majina mtandaoni. Mpaka leo tunapozungumza kuna shabiki wa Simba anaposti clip inaonyesha tumefunga goli 5.
Tigo Pesa.
Yaani kutoka tarehe 5 wewe mwana Simba kweli una wafuasi kibao na kufuatilia. Leo tarehe 12 una posti.